Kesi kubwa sana, umegusa serikali. Na wewe pia tapeli. Wewe unatafutwa na serikali, wewe unajifanya askari bandia. Kwa hiyo twendeni tukakae mambo tuyazungumze, au mnasemaje?
Sasa sikiliza, mimi nimembaka, una ushahidi? Mimi huyu na ushahidi, amembaka na mimi hapa nimeona kila kitu. Nataka twende polisi.
Sikiliza Makoti. Naomba tuyamalize ndugu yangu. Tusiende polisi. Si unajua polisi. Naomba tuyamalize hapa hapa ndugu yangu.
Kaka tu twende polisi. Inaonekana kazoea.
Na ndo lengo langu, mimi nashikilia hivyo hivyo. Yaani siwezi kubali mdogo wangu bako afu kesi ishe hivi hivi. Ni polisi hapa.
Bwana Makoti, hebu naomba unielewe. Ili jambo tukalimalize nyumbani. Wewe mwenyewe unatafutwa na mapolisi. Halafu kingine msichokijua, maaskari nimewapigia simu waje hapa. Kwa hiyo twendeni nyumbani tukazungumze. Haya mambo yanaelezeka.
Tunamalizaje?
Twendeni tukaongee, haina shida.
Sawa, ila mambo nataka yaende kama yalivyo. Wewe utakuwa shahidi namba moja.
Begi langu la shule liko chumbani kwake.
Ile begi liache, itakuwa kama washahidi. Wakienda kinyume tuna mambo tunawapeleka polisi.
Sawa.
Sasa huu ndio wakati wa kufanya matatizo kuwa fursa. Mambo ndo haya nayoyapenda. Mnaonye mnasemaje?
Kweli kabisa.
Maisha mazuri sana. Sasa Mwajuma, wewe kwaje kwaje mpaka ukamlagai yule mwanaume kuingia naye ndani?
Ndugu yangu, nilikuwa na zangu kama kawaida yangu najifanya natoka shule nikakutana naye njiani. Kaka. Shikamoo.
Marahaba. Kwema.
Sijambo. Kwa majina naitwa Princess. Nasoma shule ya Kimanga Sekondari. Mimi hapa nilikuwa na hela lakini sasa nikasema ngoja tu nitoe kwenye mtihani. Kwa hiyo baada ya kulipa kwenye mtihani nikawa sijabaki na hela ya kula. Kwa hiyo kama una chochote kitu naomba unisaidie, Mungu atakubariki. Kwani unakaa na nani nyumbani?
Naishi peke yangu.
Oh, okay. Basi haina haja hata kuharibu hiyo hela. Si una mchele nyumbani na unga?
Kila kitu kipo.
Basi ni bora tu nikapike wali mwingine niondoke nao usiku ili kupata kula usiku. Nipumzike kidogo afu baadaye nitaenda nyumbani.
Sawa. Ila naomba mimi nitangulie au nifuate nyuma.
Kweli?
Ndio.
Sawa.
Isha habari yake.
Ndio Mwajuma bwana.
Binafsi mimi nimefurahi sana, lakini pia nimefurahi sana kukufahamu.
Asa ndugu zangu, kilichobaki hapa nimechoka kunyanyasika. Kwa kipindi hichi ninachopata hela nataka nitafute nyumba nipange. Yule binti ambaye nakaa naye yuko ananyanyasa. Huu sio wakati wa mimi kunyanyasika. Huu ni wakati wa kupata hela. Na sasa hivi zinakuja hela nyingi. Inabidi nitafute nyumba kali nipange. Au unasemaje ndugu yangu?
Sasa
Lakini mimi hapo nilikuwa na wazo. Sioni haja wewe kwenda kupanga chumba kwa sababu mimi nina geto langu full kila kitu. Kwa hiyo tunaweza tukaja tukajoin tukaishi wote na maisha mengine yakaendelea fresh tu.
Michezo ni ushtukie.
ameshaanza tamaa wewe kwenda zako. Sasa umesikia nini mkango? Hemu fanya mchakato, mimi simu yangu nipate bwana. Maana imekaa sana muda mrefu kwa fundi kule. Kati hela tushapata hapo.
Sawa. Hata hivyo mimi nilikuwa nimempigia lakini kwa sababu pesa nilikuwa sina. Kwa sababu hapa tumeshaipata, mimi nyumbani kwake napajua, namtimbia fresh, kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, sawa.
Shu mke wangu. Shu. Shu. Shu, mimi nimejiandaa muda mrefu. Mbona unachelewa tu?
Kwa hiyo aibu ulionitia huioni. Bado unahitaji tuongozane, si ndio?
Kwani bado una hayo tu mke wangu? Si tushamaliza lakini.
Wewe unaona ni vidogo hivi? Kwangu mimi ni vikubwa mno. Sijui unanielewa? Yaani issue sio wewe kufumaniwa. Umefumaniwa na mwanafunzi. Hapa mtaani kwetu kuna wasichana wangapi?
Mke wangu, yule binti mimi aliniomba msaada tu. Sikufanya chochote. Hebu basi tuondoke.
Muongo. Chumbani tumbo wazi. Unafikiri mimi ni mtoto? Hata huyo mtoto ukimpa historia kama hiyo ataona tu ni ukweli.
Hebu kuwa mwelewa basi. Fanya tuondoke.
Nina hasira zangu. Zitakapoisha nitaongozana na wewe. Na hili swala ni lazima nifikishe kwa wazazi.
Mke wangu, mbona mimi sikufika kokote na sikufikiria hata kwenda kwa wazazi? Kwa ina maana wewe ndo muumia sana kuliko mimi, si ndio?
Ha? Mimi nilitapeliwa. Na vipi kuhusu wewe? Hivi hujafikiria hizo 600,000 tungeweza kufanyia mambo mengine ya kimaendeleo. Sasa nisikilize. Mimi siendi kukusaidia kwenye hiyo mikopo yako. Sawa?
Wewe inakuwaje fundi?
Poa poa.
Sasa mbona nimekuja ofisini kwako nakuta umefunga na kupigia simu yangu pia upokei. Kitu pekee ambacho natakiwa utambue, ile simu mimi sio ya kwangu. Ile simu ni ya mshikaji wangu Makoti. Na unajua maisha sasa hivi ya binadamu yote yapo ndani ya simu. Usipokuwa na simu ina maana mipango yote inaharibika. Ananisumbua sana mpaka inafikia hatua tunagombana. Alafu pesa yako unaniambia mimi nilipie hiyo simu ili ipone, tayari nimeshaipata. Na ndio maana nikawa nakutafuta mzee.
Ah, okay, haina shida. Sema simu iko ndani, si unajua nimeamka na udobi. Ndio maana hata ofisi sijafungua leo. Ila kama umekuja na hela, sio kwenda kuichukua tu, yani ipo poa tu kwa sababu ilikuwa inaita sana.
Imepona fresh.
Yaani ipo poa tu.
Sawa, mimi hela yako hapa ninayo tayari. Sasa nguo zenyewe si ndio hizo tu.
Eh, ngoja namalizia hapa mzigo afu tunaondoka.
Achana nazo, si tunaenda one time afu unageuka mzee.
Basi ngoja nisuze hii moja tu chapo.
Poa chapo basi mwanangu. Jamaa ananisumbua sana, yani inakuwa kama kero mzee, yani ni maisha ya kero waga sipendagi sasa.
Odi. Kiongozi. Kiongozi.
Nakuja.
Ah bwana.
Ah, bwana Gaboma.
Ndio mheshimiwa.
Shida yako wewe huji mpaka usikie vyumba vimeisha.
Ah, ndugu yangu. Hata hivyo kilichonileta hapa ndugu yangu, shughuli yangu mimi ni hiyo hiyo. Chumba. Ndio kimenifanya mpaka mimi nimekuja.
Sasa leo umechemka, vyumba vyote vimeisha.
Bwana hebu.
Mjenge kusalimia, sio kwamba vyumba tu, yaani mpaka vyumba ndo lazima uje kwangu.
Mimi juzi unajua nimepita hapa hivi. Wakati napita nikauliza bwana yupo? Nikamwambia bwana katoka, lakini lengo langu la kupita hapo nje kwako niko nakuja kusalimia, lakini kwa bahati mbaya haukuwepo.
Ah, sawa, niambie. Una mteja?
Na mteja. Mteja mweupe, mdada fulani hivi mdogo mdogo, yuko sawa tu, mimi naamini hana shida.
Sasa kabla ya huyo mteja umempa masharti ya hii nyumba. Mimi kwanza hapa na mke wangu tufanye usafi. Usafi anafanya mpangaji. Na kuhusu swala la umeme yeye anazidi 10%. Yaani kama mimi natoa 10,000, yeye anatoa 30,000. Awe ana pasi, awe na jiko la mkaa, awe ana chochote, lakini umeme lazima azidi. Kingine kwangu mimi saa 4 geti ile linafunga ngwa. Maswala kurudi saa 6 saa 7 kuniletea wezi mimi sitaki. Hayo masharti atayaweza?
Basi wewe na shida. Ila kuna kingine nitaka nikuombe ndugu yangu. Huyu dada ana miezi mingi. Ana miezi hiyo miwili. Tafadhali naomba mpokee.
Sasa hiyo kodi ya miezi miwili kodi gani? Kodi ya miezi miwili si wakaa watu ndugu yangu, aongeze kidogo pesa.
Waje bwana Makoti. Mbona tambo liko fresh limepona. Sema anasema kuna watu walikuwa wanapiga sana.
Ya mimba nishamwambia izime simu. Mimi fundi nilimwambia izime muda tu. Umeona sasa madili haya yote asikia. Hawa watu inabidi mimi nikashiane nao michongwe.
Au vipi? Basi haina noma baadaye.
Neifat.
Nei.
Abe.
Nimechelewa kidogo lakini nataka nikachukulie maji kwa sababu kuna issue fulani nilikuwa naifanya on time.
Maji lakini mimi tayari nishachota.
Hawajakusumbua?
Watu hapa ni wakarimu sana.
Na kwa sababu tu amekuona mgeni, ila vizuri sana. Vizuri. Kama umeoga mimi nashukuru sana.
Alafu kakangu leo alipatikana, akanitumia message. Akaniambia niende Malamba Mlalani.
Oh, sawa. Kama ni Malamba, hapa ndio Malamba yenyewe. Lakini hiyo Mnalani, kutoka hapa mpaka kwenda hapo Mnalani nauli ni shilingi pikipiki ni buku jelo, lakini bajaji ni 700. Kwa hiyo si mbaya. Acha mimi nijiandae alafu nikupeleke. Wewe ulikuwa unataka twende namna gani?
Basi mimi nataka sasa hivi.
Unataka sasa hivi? Una kiu na kaka. Sawa, haina shida. Basi mimi ngoja nijiandae alafu tuelekee huko, sawa?
Kiongozi, ujue mimi nilikuwa nakutafuta unajua. Nia na madhumuni mimi nikuombe samahani. Tulikuja tukakuletea ugeni mtaani kwako, lakini hatukujua kama unahusika kiserikali kwa sababu mwanao katoka na chuma ndani, tukaona da mazingira yashakuwa sio. Kwa hiyo watamani nije nikuombe samahani kwamba ule ugeni tuliokuletea sisi wenyewe tumekosea kama mkubwa. Mambo yasifike mbali na maskari sio mwanangu, sio ukachomesha kijiweni pale. Si unajua sisi ndo maisha yetu, watoto wa mtaani, watoto wa mbwa mwitu. Eh? Sisi ndo hawa watoto wa mama ntilie, tonge nyama unajua, ugali wa masimango, wazee wa rodi, ndo kazi zetu, ndo ishi zetu, ndo tunaishi.
Kwanza mimi nikwambie tu umetumia hekima sana, lakini pia nilipokuja nyumbani kufanya fujo, kama ningetumia fursa ya kuanza kuwatafuta, tungewatafuta na tungewapata kwa haraka sana. Lakini nikamwambia mwenzangu tu fresh na tuachane nayo hayo, kwa sababu sisi ni watu wa kujenga amani na hivyo tunapenda amani iendelee siku zote. Kwa hiyo hata nyinyi pia muwe na amani, hakuna chochote kitakachotokea.
Mimi nakwambia hili kwa dhati, unajua. Kama labda utaona kuna miosho mingine labda tulifanya pale, labda tulivyokuja kuna kitu tulizingua, mimi nakupatia tamba hata ujipoze mwanangu, ili mambo yaishi kabisa.
Hapana, hamna shida, haina haja ya hongo lolote, wala sihitaji pesa, na pia hata mwenzio mwambie awe na amani kabisa. Kila kitu kimekwisha na hakuna mtu yote atakayefuatilia. Sawa sawa?
Kweli blaza, wachomeshi kijiweni tena pale.
Hamna shida, kuwa na amani.
Basi fresh bro. Amani. Shemeji vipi?
Kaka, hivi umechukuliaje swala la rafiki yako mimi kunibaka alafu ni polisi?
Unajua yule ni serikali. Tunapozungumzia sekta ya polisi ni serikali. Yaani serikali ipo kiganjani mwao. Kwa hiyo nikaona tukae kimya kwa sababu tungeipeleka kesi polisi, mwisho wa siku kesi inakugeukia wewe. Ukitazama hatuna pesa, hatujulikani, hatuna wadhifa wowote. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaamua kukaa kimya kwa sababu kesi ingeturudia alafu tusingeweza kuambulia chochote, unajua? Na ndio maana mimi nimeendelea kutoa msaada kwako na kufocus kumtafuta huyu ndugu yako. Cha msingi sasa hivi ni kuendelea kufocus kumtafuta na kuwasiliana naye ili uende ukaishi maisha yako mapya. Achana naye.
Sawa.
Vipi bibi? Mbona umeingia mtu ambaye una hasira? Mtu ambaye kama ulikuwa unakimbizwa? Kuna nini? Eh? Mjukuu wangu, mimi nakujua sana. Nakujua mjukuu wangu jinsi ulivyo. Lakini kwa mjio huu wa leo nina wasiwasi. Hebu niambie kulikoni?
Yaani bibi, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa kuhusu na Matulanga. Yaani Matulanga kanizalilisha, nahaibika, naona kabisa heshima yangu inapotea. Kilichoniuma mimi sio yeye kufumaniwa, kafumaniwa na mwanafunzi. Tumetoa pesa kibao kwa ajili ya swala lake. Sisi ingetusaidia sisi.
Na anaona kabisa maisha yetu jinsi yalivyo.
Sikiliza mjukuu wangu, hilo neno limefika hapa. Usiwe na wasiwasi bibi. Sawa mjukuu wangu? Kuwa na amani.
Kaka. Kiongozi.
Ah, dalali nakuja.
Ah, kumekucha tupate kuunga mkono.
Kaka wewe uchelewi kabisa katika mambo haya.
Sasa ndugu yangu usingetoka na mkataba kabisa, mteja huyo.
Huyu ndo mteja.
Ndio huyu.
Sasa usi mwanafunzi huyu. Nampangishaje kwangu wakati mwanafunzi ana wazazi wake?
Mjumbe, umeanza kuchanganyikiwa? Huyu ni mteja kama wateja wengine, amekuja ofisini kwangu kama dalali. Dalali nitafutie chumba. Nikasema nije nimstiri kwako na mimi nipate chochote kitu. Na kuja hapo na nibadilikia naambia mwanafunzi. Mwanafunzi tangia lini? Mwanafunzi anavaa dera.
Samani, unasoma shule gani?
Kimanga Secondary School.
Huyu mwalimu mkuu anaitwaje?
Juma Mohamed.
Umejichanganya. Mwalimu mkuu wa shule ile namjua. Kaka, huyu utapeli. Wewe umekuja pale na kaka yako Makoti umesema umebakwa na Matulanga, tukawapa 600,000. Matulanga ametoa 600,000. Huyu tapeli. Sasa hili swala niachie mimi. Wewe tapeli.
Hapo mnanichanganya. Mara mwanafunzi, mara tapeli.
Dalali, hebu sikiliza. Naona disco lishingi ya Masai. Hebu naomba unipeleke nyumba nyingine. Kwanza nyumba yenyewe sijaipenda, mbaya kama nini.
Dada, vyumba vingine vipo. Lakini shida tayari mshanikoroga hapa. Mimi nakuja hapa unaambia wewe mwanafunzi. Haya, mara huyu anasema tapeli. Mnanichanganya bwana. Wakati mimi dalali ambaye naheshimika kabisa hapa mjini.
Wewe tulia, wewe hili swala ulijui, niachie mimi. Mimi ndo mjumbe. Wewe naomba ukanionyeshe baba yako na mama yako na hizo uniform za shule unazozivaa ukanionyeshe. Wewe dada tapeli. Unajifanya mwanafunzi kumbe sio mwanafunzi. Huyu tapeli. Dalali, asante kwa kuniletea mtuhumiwa wangu.
Kaka, mimi naomba niwaache.
Hebu
Wewe dalali, asante kwa kuniletea mtu wangu. Mimi ni mjumbe, ni serikali. Na ukipiga kelele nampigia sasa polisi anakuja kukamata. Ukanipeleke kwa baba yako na mama yako, unasoma shule gani?
sasa makelele ya nini? Basi tumalizane.
Tumalizane kivipi?
Makelele ya nini kaka?
Tumalizane vipi?
Wewe ni mtu mzima, jiongeze.
Eh? Wewe unanilainisha.
Amna, nimeongea tu.
Unamaanisha kitu gani?
Amna, niachie.
Nakuaje Makoti?
Maka, naona upo na huyu mbwa. Nikajua baada ya ile tukio mshachana bado namng'ang'ania tu.
Mbona unakuwa na dharau mwanangu wewe? Kwa nini uache dharau?
Kuna ubaya gani mtu akiwa na dharau?
Hivi unajua kiuhalisia umemkosea sana huyu binti. Kwa hiyo ilitakiwa kila pindi unapokutana naye basi ujishushe na uzidi kumwomba msamaha kwa sababu huyu ni binadamu sio mbwa mzee.
Mtu nishamtumia njishushe vipi bwana wewe kwenda.
Yaani nakuchukia wewe mzee. Au kwa sababu mimi ni mwanamke ndio maana unifanyia hivi? Na uafande wako wote, unaona unachokifanya unafanania?
Sasa kwa ukinichukia mimi ndo nitafanyaje? Kikubwa sifi, wewe endelea kunichukia, hakuna ubaya mama. Hapo hayo mambo ya kuniongesha ongesha mimi siyataki, nitakuja nikuweke ndani, mimi ni askari mshenzi, usijisaulishe wewe.
Sikiliza Naifati. Haina haja ya kujibishana naye, mpigie kaka yako simu alafu ukutane naye mambo mengine yaishi.
Kwenda usiniangalie mimi. Peleka sura huko na muungano.
Inaita.
Imekata.
Imekata. Jaribu kumpigia tena, huwezi jua labda yuko sehemu nyeti. Leta nikusaidie. Mpigie.
Halo. Halo.